Vipi? Una shida gani?
Hapana, najihisi tu na homa.
Pole sana.
Asante.
Basi jiandae twende hospitali ukapime.
Hapana. Ni swala tu la muda mchache, nahisi nitakuwa sawa.
Ndoa ni agano, tamasha la heshima, wokovu wa roho, mafunzo ya thamani ya milele. Lakini ukifanya umalaya kama Gumbwa na Serena, utajikuta kwenye machu. Ndoa ni agano, tamasha la heshima, wokovu wa roho, mafunzo ya thamani ya milele. Lakini ukifanya umalaya kama Gumbwa na Serena.
Sasa Rahma, maendeleo ya mgonjwa sio mabaya, sababu mwanzo alivyokuja alikuwa anaona ukungu, lakini pia macho alikuwa anatoa machozi mekundu, lakini sasa hivi naona macho yake yanaendelea vizuri. Sasa Bwana Baisa, kuna kitu hapa nataka tuone maendeleo yako alipofikia. Hii unaweza kuniambia ni herufi gani hii?
Dokta, hii mbona kama namba sio herufi?
Ndio ni namba. Namba ngapi? Angalia vizuri.
Namba 4. 4.
Safi kabisa. Haya. Ya mwisho hii nayo unaweza kuniambia ni namba ngapi?
Hii sioni.
Jitahidi kuona, jitahidi kuzoom kabisa.
Hii naona tu kama kuna weusi, yani kama kamstari keusi, lakini sioni kitu.
Basi hamna shida. Sasa Rahma, kama ulivyoona maendeleo ya mgonjwa, ina maana kitu kikiwa karibu anaona, lakini kikiwa mbali kidogo, ina maana yale maono yanapungua. Kwa hiyo inamaanisha kwamba sasa hivi maendeleo ya kuona yanaendelea vizuri. Hapo kama vile nadhani ndani ya wiki moja atarudisha nuru yake kama zamani. Lakini pia cha kuzingatia hapo dawa. Ulikuwa unampa kimoja mara mbili, sasa hivi inabidi mpe kimoja kutoa mara tatu. Sawa? Sawa Bwana Baisa.
Sawa, nashukuru sana dokta.
Zingatia dawa bwana, kunywa dawa kwa wakati, kula vizuri, pata muda mwingi wa kupumzika.
Sawa dokta.
Basi sawa. Rahma, naombeni mnisubiri kidogo kwa mapokezi na kuja, sawa?
Aya, sawa.
Ndoa ni agano, tamasha la heshima, wokovu wa roho, mafunzo ya thamani ya milele.
Wani Baisa nini?
Lakini ukifanya umalaya kama Gumbwa na Serena,
Epi? Epi?
Epi. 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 Unafanya nini hapa? Au kuna shida gani?
Mr. Gumbwa, kuna mtu nilikuwa namfuatilia. Nilikuwa nataka nimjue yeye ni nani haswa na anafanya nini. Lakini ninachokikumbuka, kuna sehemu tulipita kama chocho hivi. Baada ya hapo sikumbuki chochote tena.
Ni nani huyo? Na una shida gani na yeye?
Mr. Gumbwa, mtu mwenyewe ni yule alokuteka wewe.
Luta?
Yes. Luta. Mr. Gumbwa, na sio mtu ni hatari sana. Na ndio maana mimi nataka kujua yeye ni nani na kwa nini anajiamini kama hivyo. Ni hivyo tu.
Yule ni mnyama. Yule ni ibilisi. Katika dunia hii hapaswi hata kuigwa. Tafadhali Epi, mimi pia ninaweza kukusaidia na pafahamu pake vizuri. Pia na wewe nina jambo nahitaji unisaidie. Nahitaji tushirikiane. Nahitaji nimtie nguvuni katika mkono wangu. Nahitaji kwa manyanyaso na mateso alionifanyia mimi, nahitaji kulipiza kisasi. Nahitaji naye nimuumize. Nahitaji na yeye aje kujutia katika maisha yake kama jinsi alivyonifanya mimi nikajuta. Sasa endapo utakubaliana na mimi, mimi nitakuwa tayari kukuonyesha sehemu anayoishi.
Mr. Gumbwa, asante sana kwa msaada wako. Na ninatamani sana kukuelewa na kukusaidia pia. Lakini sasa hivi unachopaswa kufanya wewe ni kuilinda familia yako. Kaa mbali kabisa na huyu mtu, kwa sababu ni mtu hatari sana.
Ndoa ni agano, tamasha la heshima, wokovu wa roho, mafunzo ya thamani ya milele. Lakini ukifanya umalaya kama
Shangazi.
Abe mwanangu.
Yaani mimi sina raha kabisa kwenye ndoa yangu.
Tatizo nini mwanangu?
Yaani nafika hatua napika chakula, mume wangu hali ndani. Saa nyingine anasema hataki kabisa chakula changu kukiona. Ni salamu tu ambayo inaendelea mle ndani, hatuongei. Kwa sasa tuna wiki 2. Hatuna maelewano mazuri kabisa. Mimi kama mwanamke nimejaribu kuvumilia kukaa kwenye ndoa yangu sawa. Na naongea sana na mume wangu, lakini Hataki hata kuongea na mimi. Naomba shangazi ukae na mume wangu uongee naye. Nimechoka haya mambo yanayoendelea katika familia yangu mimi na yeye.
Sawa mwanangu, nitaongea naye, ila wewe uwe mvumilivu sana. Na ndio maana hata kabla hujaolewa unaambiwa unaweza kuvumilia. Mambo ndo hayo kwenye nyumba. Huo ndo ukubwa. Ukisikiaga ukubwa kwa mama zako sisi ndo huo. Mwanangu, naomba hao wanaume ukiishi nao ni wakuvumilia sana. Ukiona mimi nilipofikia hapa nilipo, nimevumilia. Na sifa ya kwanza ya kuishi kwenye ndoa ni uvumilivu na kujifanya mjinga, angali wewe sio mjinga. Sifa nyingine mwanangu ni kujishusha, na sifa nyingine ni kumdharau mpumbavu na wakati sio mpumbavu. Umenielewa mwanangu?
Ndio nimekuelewa shangazi yangu, ila tunaomba ukae naye chini uongee naye.
Ndiyo mwanangu. Kwa hiyo wewe uwe mvumilivu sana katika ndoa yako, kwa sababu utatoka hapo utaenda kwa mwingine, utakuta ni hivyo hivyo. Yaani wanaume, yaani mambo yao ni moja kasoro tarehe tu.
Sawa shangazi, nimekuelewa. Leo shangazi yangu nataka nibaki na wewe, nishinde hapa mpaka usiku ndio niondoke nyumbani.
Hamna shida mwanangu, wewe nenda tu kapike, jisikie huru masaa 24 karibu hapa kwenu.
Haya, asante shangazi.
Frenki, samahani kwanza kwa usumbufu. Najua umeacha biashara yako hapa umekuja kunisikiliza. Mimi niko na shida, tena shida muhimu sana. Niko na shida na 50,000. Maana biashara yangu sasa hivi imekuwa ipo chini sana. Kama hutojali, lakini ndani ya siku mbili tatu hizi naweza nikakurudishia.
Mimi hiyo hela nitakupa na wala sitokudai, ila ningependa ukanipa mwili wako.
Frenki, kama ndo hivyo, mi pesa yako basi. Mimi siwezi kufanya kitu hicho unachokitaka.
Sasa Rahma, kwa muda uliobakia inabidi muangalie mgonjwa, msimamie asikae juani, lakini pia mpe matunda, mboga za majani, lakini pia umfariji, aache kukaa juani, wewe unashinda naye ndani vizuri kwa ajili ya kurecover katika kuona. Sawa?
Sawa daktari, mimi niseme kwamba asante sana kwa msaada wako. Nashukuru sana.
Ah, karibuni tena kijana.
Dokta, sema au mwenzangu bwana asije akanigeuza mbuzi, maana kwenye majani hapo nyama nyama kidogo.
Nyama nyama unakula lakini sio sana.
Sawa daktari, mimi niseme kwamba asante sana kwa msaada wako. Nashukuru sana.
Haya basi. Karibuni tena.
Haya.
Haya.
Langu.
Eh?
Umesikia dokta? Usije ukanikuta mara mpaka nikaanza kulia mee.
Umeanza mambo yako. Kwani mboga za majani unakula leo mboga za majani, kesho unakula nyama. Kwani kuna shida gani?
Haya bwana, mimi nashukuru sana.
Usijali. Baisa.
Naam.
Naweza nikakuuliza swali?
Ndio, unaweza Rahma.
Hivi siku nuru yako ikirejea, unatamani awe ni nani wa kwanza kumuona?
Rahma, kiukweli Mungu akanisaidia nikaweza kuona tena. Natamani sana nimuone mke wangu. Mke wangu Maria ni mtu ambaye natamani sana nimuone. Ni kitu ambacho nakitamani sana.
Utafurahi eh?
Yaani nashindwa kuelezea, lakini hicho ndio kitu ambacho usiku na mchana toka nimeanza kunywa hizi dawa, siku ambayo natamani kuona, natamani nione hicho kitu kiwe cha kwanza kwenye macho yangu, nimuone mke wangu Maria. Nampenda sana mke wangu. Rahma. Rahma,
Maria,
uko sawa?
nipo sawa. Baisa, tuondoke.
Ndoa ni agano, tamasha la heshima.
Nimependa sana cha kwanza. Na sijatarajia kama utakuwa kigoli yani. Umenifanyia surprise kubwa sana ambayo sijai ona. Nimejua kuenjoy. Na sijaona shida ya kusema siku ile labda hukatae. Mpaka tena hivi leo unakuja tena unakuja kukubali. Ila sawa. Mimi ningependa kama wewe siku nyingine utakuwa na shida aina yoyote na utahitaji ili swala liendelee, unaweza ukanicheki kwenye simu ama unaweza ukaja pale ofisini na tukaendeleza swala letu. Kwa usijali, kama utahitaji tena kuendelea hili swala, ni ruhusa kiupande wangu mimi.
Sawa Frank, lakini mimi sijapenda kufanya hivi, ni shida tu imetokea.
Shida tumeumbiwa binadamu, umeona? Na kama shida tumeumbiwa binadamu, unapokuwa na shida tunafaa kusaidiana. Kwa mimi naweza kusema kwamba nimekusaidia ama tumesaidiana. Kwa hiyo sijaona ina haja gani ama kuweka huzuni. Mimi naona tu kwa tumesaidiana. Sawa. Tutakuwa tunabadilishana. Nakupa pesa, unanipa kitu, kitu kwa kitu. Safi kabisa. Basi sawa, acha mimi nielekee kazini. Kwa kuwa pesa sijamwacha mtu. Mimi nielekee kazini, acha wewe nikuache hapa. Sawa.
Sawa.
Ila mtamu sana.
Baisa,
Naam.
naweza nikakuuliza swali?
Ndio, unaweza Rahma.
Hivi siku nuru yako ikirejea, unatamani awe ni nani wa kwanza kumuona?
Rahma, kiukweli Mungu akanisaidia nikaweza kuona tena. Natamani sana nimuone mke wangu. Mke wangu Maria ni mtu ambaye natamani sana nimuone.
Hivi kwa nini nimemuuliza swali kama lile? Mbona majibu yake yananiumiza sana? Moyo wangu unaumia sana, na sijui ni kwa nini. Mbona yule ni mume wa mtu? Moyo wangu nyamaza. Kwani moyo wangu una shida gani? Acha kutamani vya watu. Yule ni haki yake kunijibu. Ana mke wake yule, na nampenda sana.
Wewe si unapenda vizuri wewe. Mima, mwanaume mwenyewe ni yule pale nilikwambia mume wake kipepeo anaitwa Gumbo. Hey, kumbe.
Habarini.
Salama. Tifa, mbona hujatikia salamu ya shemeji yako? Kwa jinsi alivyonikera, kwanza naona hata sijatosheka. Ngoja nimfuate huko huko nikampe vipande vyake. We Tifa. Hebu subiri. Umbwa. Yaani bora hata nilivyokuona. Maana nilikuwa najiuliza lini nitapata nafasi na muda wa kuonana na wewe, tofauti na pale nyumbani kwako.
Sijaelewa. Kwani kuna maongezi ambayo yanaweza kana kuongea mimi na wewe nje ya nyumbani?
Kiukweli Gumbo, mara nyingi sana huwa unanijia kwenye akili yangu, yaani huwa unanijia kabisa kwenye ndoto zangu, yaani sijui hata nijihisi vipi, yaani nijikukumbatia, sijui hata nielezee vipi joto lako. Gumbo, kiukweli nimetokea kukupenda sana.
Latifa, ina maana unataka kumkosea heshima rafiki yako? Wewe na Kipepeo ni marafiki. Inawezekanaje tena ukanitaka mimi? Hebu nisikilize Latifa. Mimi sipo tayari kuwa na mtu yeyote kwa sasa zaidi ya mke wangu. Tena jitahidi sana kuniwekea heshima na utambue kama mimi ni shemeji yako daima, nitabaki kuwa shemeji yako.
Gumbo, usinifanyie hivyo tafadhali. Nakupenda.
Niachilie mkono.
Yaani nimemchamba. Unajua nimemchamba? Nimemsuuza vilivyo. Yaani kwanza siku nyingine nitakuita unisaidie kwenda kumsuuza. Bwana yule hajielewi, yaani hajiheshimu. Sitomwacha salama. Kila nitakapomuona nitampa vipande vyake. Tena kwa mara pili nikutana na wewe, tunaenda wote kumsuuza. Twende tupo kwa tunaenda.
Lakini Tifa, mbona mkaka watu ni mzuri tu, anaonekana ni mstaarabu. Hebu muache basi, mpumzishe, huenda amejifunza.
Wewe naye mimi naona ushaanza kuvuruga mambo. Twende tupo kwa tunaenda.
Ndoa ni agano, tamasha la heshima. Woko.
Bwana Kobelo,
Ah, niambie tajiri.
uzima upo?
Ah, mi mzima mjomba, mi mzima kabisa na hali inaendelea. Naona upo kwenye duka lako.
Safi. Bwana Kobelo, samahani kwa kukuita hapa. Najua kabisa ni ghafla nimekuita, ila ningependa kwamba nikwambie kitu kimoja. Naomba unachokijua kiwe siri yako, na nisingependa kwamba kijiji kizima kikataka kujua, kwa sababu najua kinachoendelea baina yangu mimi na shemeji yako. Kwa hiyo nisingependa kwamba nikaja kusikia kwa sehemu nyingine, na usichokijua kwamba kana inawezekana wewe kila siku pitia pata hela chumvi la nini, sio mbaya.
Ah, mimi ngokwambie kitu kimoja. Alo, mimi kabisa mimi sio mtangazaji wa kusema nisambazie maneno maneno. Hawe ni nasiri sibaya kwilika. Halafu mimi hata kama najua unatembea na nani, siwezi nikatoka hapa eti nitembe nikutangazie tajiri mwenye duka kubwa hapa kijijini. Halo, mimi nitakuwa mada yako kwilika. Mimi mjomba nishawahi kutunza siri hadi ya Hasani nani wale viongozi wakubwa kubwa, mimi na siri ya nchizi kibao, umeona? Lakini siwezi kufanya hivyo mwenye duka kubwa mjomba. Mimi sina chochote, mradi umeniambia hivyo mfuate 5,000 5,000 6,000 6,000 mjomba. Halo, mimi hata vibarua basi siri ni tena Kobelo maskini tupa kule.
Basi sawa, mimi nashukuru kwa sababu utakuwa umenistiri ndugu yangu, kwa sababu yule binti bwana ni hivyo tu, si unajua tena sisi vijana kwa kidogo na vitu vitu kwa waga.
Mimi siwezi kusema hivyo wala hata kama mi bosi sina nachokijua, lakini siri nitaitunza kabisa, mradi 6,000 6,000 nipate. Umeona?
Basi sawa, utakuwa umenistiri.
Wewe tajiri mkubwa, wewe kijana mdogo, mapesa mengi. Halo, mimi nitakuja kuchukua hela hapa mjomba kila siku. Mimi nitakutunzia siri mjomba wangu. Halo, Kobelo tajiri.
Ndoa ni agano, tamasha la heshima.